Family from Rombo in Kajiado County is now seeking the government's intervention in tracing their kin, who was allegedly detained by security officers in Tanzania. Margaret Kanai last made contact with her family in October, where she claimed that she had been arrested and went off radar after that. The appeal comes after Margaret's son reportedly broke out of prison in Tanzania, where he claims that scores of Kenyans are being held without trial. Laura Otieno with the details.
At Rombo village in Kajiado County, Moses and his brothers are in a frantic pursuit of their mother. The phones went cold just as the trail of Margaret Kanai faded into the chaos that engulfed Tanzania after the general elections. Margaret had traveled to Dar es Salaam to get stock for her retail shop. 5 weeks later, she has never been heard from.
Simu ya mwisho ambayo niliweza kuongea na mamangu katika mtandao, aliniambia maisha yake iko hatarini, maana anatafutwa na watu wasiojulikana. Wale waliokuwa karibu na yeye wakanipigia baadaye wakasema mama amekamatwa na tukate mawasiliano, maana wakijulikana wanawasiliana na Wakenya watakuwa mahali hatari sana.
Nilikuwa naomba serikali ya Kenya iende ikasaidie, inisaidie kumpata mama yangu, sijui mahali yupo, na pia wapo Wakenya wengi sana ambao wanateseka sana kule Tanzania bila sababu.
Even so, Moses Kanai is also nursing physical wounds. He was working in Moshi town when the post-election chaos erupted. He alleges he was taken by security officers and was shuttled across various prisons where scores of Kenyans have been detained without trial and are being tortured behind bars.
Walikuwa wananipiga na rungu kwenye majoint huko mgongoni huko, na pia walikuwa wananipiga teki kifuani, na pia wananitishia kwamba watanifinya sehemu nyeti, na wakaniambia ni nani amenituma, ni akina nani amenituma. Nikamwambia mimi sisi tuko nimekuja tu kufanya kazi.
In November, Prime CS Musalia Mudavadi confirmed the arrest of 11 Kenyans in Tanzania, 8 of whom had been released. However, the narrative by Kanai paints the possibility of more Kenyans still under detention in Tanzania. Laura Otieno, Citizen TV.